Waheshimiwa mawaziri, sote tunatambua umuhimu wa afya bora katika maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi. Ningependa kuzungumzia kwa ufupi kuhusu jitihada za dhati zinazofanywa na serikali ya Tanzania kwa pande zote mbili, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa ujumla wake, katika kuhakikisha upatikanaji na utoaji wa huduma bora za afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jitihada hizi zinazofanywa na nchi yetu ni katika kutekeleza mpango mkakati wa maendeleo wa kanda, Regional Indicative Strategy Development Plan, iliyotokana na itifaki ya afya ya SADC au SADC Protocol of Health ya mwaka 2004. Mkakati huu umetafsiriwa kwa mazingira yetu ya Tanzania na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimejipanga kikamilifu kutekeleza programu za kikanda zinazolenga maeneo makuu manne ambayo ni moja, magonjwa ya kuambukiza hususan kifua kikuu au TB, malaria na ukimwi. Lakini mbili, tunashughulika sana na masuala ya lishe hususan uongezaji virutubishi na lishe ya makuzi kwa watoto, uzito uliopitiliza na viriba tumbo na huduma ya lishe wakati wa majanga. Lakini tatu, tunashughulika pia na kuweka msukumo katika kufikisha afya kwa wote, yani universal health coverage. Na nne, kuimarisha mfumo wa kukabiliana na majanga pamoja na magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola, pamoja na kuimarisha mifumo ya kudhibiti magonjwa ya milipuko katika maeneo ya mipakani. Waheshimiwa mawaziri, Tanzania kwa ujumla wake ni miongoni mwa nchi saba duniani ambazo zimefikia malengo ya mkakati wa kutokomeza TB ifikapo mwaka 2020. Katika mwaka 2018, maambukizi mapya ya TB yamepungua kwa kasi ya asilimia 4.6 kwa mwaka. Vifo vinavyotokana na TB vimepungua kutoka vifo 55,000 kwa mwaka 2015 hadi vifo 39,000 mwaka 2018, ambao ni sawa na asilimia 27. Aidha, utoaji wa taarifa za wenye TB umeongezeka kwa asilimia 20.6 kutoka mwaka 2015. Katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2018 mapungufu yalikuwa asilimia 20.6. Hii inatokana na kuongezeka kwa kiwango cha utambuzi wa ugonjwa wa TB kutoka asilimia 39 kiwango cha utambuzi. Tulikuwa na kiwango cha asilimia 39 mwaka 2015 watu wanaoijua TB. Lakini kiwango hiki cha utambuzi kimekuwa hadi asilimia 53 mwaka 2018. Vile vile, Tanzania ni miongoni mwa nchi yenye kiwango cha chini cha usugu wa dawa za TB kwa kuwa na asilimia 0.3 ya usugu kwa wenye maambukizi mapya na asilimia 13 kwa wagonjwa waliokwishatibiwa. Mafanikio haya yametokana na ugatuzi wa huduma za matibabu ya TB sugu. Hadi kufikia Septemba mwaka huu 2019, vituo 103 nchini kote vinatoa huduma ya tiba kwa wagonjwa wenye TB sugu ukilinganisha na kituo kimoja mwaka 2015. Vile vile mashine 232 zenye teknolojia mpya ya GeneXpert ambayo inatoa majibu ndani ya masaa mawili zimefungwa kwenye vituo vya afya katika mikoa yote nchini. Pamoja na kuongezeka kwa utoaji wa taarifa za wenye TB, bado kuna changamoto kubwa kati ya idadi ya wagonjwa waliotolewa taarifa na makisio ya idadi ya wagonjwa wenye maambukizi mapya. Waheshimiwa mawaziri, mtakapojadili masuala ya virusi vya ukimwi, yaani VVU, naomba mjue au mtambue kuwa Tanzania imefanikiwa kupunguza maambukizi mapya kwa kiwango cha asilimia 20.6 kutoka mwaka 2015 hadi 2018 kwa walio na umri zaidi ya miaka 15.
Na asilimia 31.3 kwa walio chini ya miaka 15.